Timu wanayo na wana mwalimu mzuri ambaye ameiandaa timu vizuri. Lakini kwa sisi Young Africans nafikiri leo tuliingia baada ya matokeo ya mchezo uliopita ule dhidi ya JKT, tuliingia kidogo na pressure kwa sababu tumeshapoteza point pale, tukataka tuamue mchezo mapema, tuka create nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Lakini wanaye goalkeeper mzuri mwenye uzoefu Ley Matampi akaweza kuwabakisha mchezoni mpaka second half dakika 60 na pressure ikaanza kuongezeka. So game ilikuwa nzuri na timu zote mbili zimepata kilichostahili. Coastal wamepata sikukuu yao. Leo kucheza na Yanga alafu kacheza vizuri tukakusifia, maana yake pia ni point hizo. Ukicheza na Yanga vizuri na nikaja mwenyekiti nikakusifia, yani wewe ni point ukirudi mazoezi hata kama umefungwa.
Hata kama umefungwa.
Watu wamechukua 5 share hapa, watu wamechukua. Lakini nakusifia umecheza vizuri, maana yake mnarudi kwenye uwanja wa mazoezi mkijipongeza kwamba okay, Yanga wameamua mechi yao kwa sababu ya quality, lakini tulijitahidi kupambana nao. Neno langu kwa wana Yanga, kama tuna kitu tunajifunza leo hii, huku mwisho ni pagumu kuliko tulipoanza. Na niwaambie kabisa mashabiki wa Young Africans, naona kama tumeingia kidogo kwenye honeymoon baada ya kumnywa huyu mtu nje ndani. Toka mechi na JKT niliona wana Yanga wamekuja pale uwanjani kama hatutaki hivi, na leo tumekuja hapa kama tushachukua ubingwa alafu tunakwenda sasa kwenye honeymoon fulani hivi.
Si wanajua ubingwa uhakika.
Hili jambo haitakiwi kuendelea. Niwaombe mashabiki, wanachama Young Africans, mechi inayokuja tarehe 1 dhidi ya Tabora kwenye CRDB Federation Cup, tuje kwa wingi na tuje na hasira ya mafanikio. Kigoma tukienda kwa Mashujaa, twendeni kwa hasira, twendeni kwa mafanikio. Na uzuri hata wazee wetu wa Yanga, kazi kubwa ya msingi ambao walikuwa nayo ishamalizika. Wameshakuwa free sasa hivi. Nguvu wairejeshe hapa nyumbani, tupambane tuhakikishe tunashinda michezo ya mwisho. Huu ugumu tulioona kwa Coast, huu ugumu utaendelea kwa sababu huku mwisho unakutana na timu itaka kushuka daraja, Coast kama hawa na malengo kucheza kimataifa. Kwa hiyo ugumu lazima utakuwepo kiasi kikubwa. Turudi wote tupambane, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Tusalie hapo hapo Ali, kwenye namna ambavyo mashabiki wameingia kwenye kama wako honeymoon hivi, nadhani hii inatokana na nini?
Yeah. Nafikiri ni yule mai wetu baada ya kumnywa nje ndani, mashabiki ni kama wameona ligi imemalizika.
Imeisha.
Ndio maana tunaona leo Gamondi kuna wakati alikuwa anajaribu kuwainua, yani kwamba tunamiliki mchezo, tunawashambulia, shangilieni, watu wapo kama tutawafunga tu, mpira huko hivyo. Tuje tena kwa hasira zetu, tuje tena kwa nguvu yetu. Nilikuwa naangalia vikundi vyangu leo pale, nimeangalia pale Yanga Friends Forever, Yanga on Fire, sijaona kabisa on Fire, sio kama walikuwepo humu, sijaona Unbeaten, sijaona vikundi vyangu vyenye nguvu, wakale VIP nimeona walikuwa wamekaa na enjoy. Nataka vikundi virudi na nguvu upya, tuje tushangilie, turudishe ile hamu, turudishe ile hasira ya kupata matokeo. Na inshallah hiyo hasira ikirudi tutapata matokeo. Mwenye mpira amekuja bana. Tayari bosi? Uliza swali lako. La mwisho utetee wenzako, swali kweli?
Sawa, Ali, mashabiki wa Yanga wanaendelea kumisi Pacome Zouzoua.
Haya. Huko ni swali alikuwa la mwisho.
Mashabiki ya Pacome, majeraha ya Pacome ni makubwa kiasi gani na atakosekana mpaka lini uwanjani?
Swali zuri sana na ni furaha umeliuliza, kwa sababu msingeuliza mngeendelea tena kuandika huko, mngeendelea kutengeneza uongo ambao hauna manufaa yoyote. Kwanza niwaambie mashabiki wa Young Africa, ndio maana sisi tumetengeneza ile application ya kwa ajili ya taarifa. Lazima waende pale wakasome taarifa za timu yao. Hapa sasa natoa taarifa rasmi. Pacome Zouzoua bwana, sasa hivi ninavyozungumza na nyie, ameshaanza mazoezi ya pamoja na timu. Yaani angeweza pia kulazimisha kucheza mchezo wa leo. Lakini mchezaji kama yule ambaye alipata jeraha ambalo lilikuwa linahusisha kitaalam, sio niwaambie neno gani mtanielewa, hapa kwenye goti pembeni kuna madhara makubwa mno aliyapata. Na nyinyi wote ni mashuhuda, Pacome alicheza kwa maumivu makubwa mechi na Belouizdad, na niliwaambia alicheza akiwa na majeruhi makubwa ambayo aliyapata. Baadaye akacheza mechi na Al Ahly away kwa kulazimisha, pale ikaonekana sasa hali imekuwa ngumu. Lakini baadaye tukapata mechi hapa baada ya kufanya recovery kidogo, akaona kama anaanza kurudi, tukapata mechi hapa na Azam Football Club. Akaumizwa tena na aliumizwa vibaya kwenye ile tukio. Kwa hiyo ni kama ilikuwa ndio umekwenda kumtonesha pakubwa kabisa. Kwa hiyo kama uongozi tukasema tusiingie kwenye mihemko ya waandishi, mihemko ya mashabiki kumlazimisha mchezaji arudi wakati tuna squad kubwa. Tukasema Pacome nenda kwenye nizasema zile hatua sahihi za uponyaji, upone kabisa, kwa sababu ziko nyakati tutahitaji pia huduma yako uje utusaidie. Kwa hiyo nitoe taarifa rasmi, Pacome Zouzoua sasa hivi ninapozungumza na nyie ameshaanza mazoezi pamoja na timu, na insha Allah kama itambariki sasa Master Gamondi, kama itambariki na watajiridhisha, huenda mechi yetu ya tarehe 1 hapa ya CRDB Federation Cup tukawa nayo. Lakini ni watoe wasiwasi, Pacome yupo. Sisi kama uongozi tulikubaliana Pacome apone 100% Ndio tumrudishe kiwanjani. Angeweza kurudi akiwa na 70%, 80%, lakini madhara pengine yanakuja kuwa makubwa, pengine tungemkosa labda kwenye mechi nyingine muhimu huko mbele, mambo yakawa magumu. Kwa hiyo tutaka apone na akirudi arudi tupate mchango wake wa 100%. Asanteni sana.
Ali, dua zako kule Zanzibar kwenye mchezo wa leo kwenye kombe la Dunia.
Asante Ali, asante Ali, asante, asante, asante sana.
Asante.
Asante sana. Barikiwe. Barikiwe sana.
Sana mambo yapo bana. Wanazungumza habari za Mungu afu baadaye wanamtaja shetani. Kwa hiyo lakini bana, nini kimewaleta hapa leo?
Kwema kabisa.
Nyinyi ni Yanga au mmekuja kwa support ndugu zenu wa pembeni hapa?
Si ni wapenzi wa mpira, tumekuja kuangalia mpira na sasa hivi game yetu inakaribia, tunaondoka kwenda kuangalia mechi yetu.
Wasema mmeondoka kinyonge, mlikuja na matokeo yenu au?
Hatujaondoka kinyonge kwa sababu sisi tumekuja kuangalia mpira. Muda umefika, tunataka kwenda kuangalia mechi yetu sasa hivi.
Lakini mapema hata mngezungumza na wananchi kidogo, mawili matatu, mnabadilishana mawazo. Wenyewe Watanzania wote bwana.
Mechi yetu sasa na muda ambao unaendana na hii inakuwa muda utaenda sana tukisema tumalizie hii mechi.
Mlitarajia Coast wakionyesha hichi ambacho wameonyesha kwa Young Africans leo?
Coast ni timu kubwa, ni makosa tu unaona ambao yamefanyika, kadi nyekundu na hisi ndio imewakosti, lakini sio kama labda ilikuwa mechi nyepesi. Hata wenyewe Yanga wenyewe wameiona kama mechi ilikuwa ni ngumu sana. Sema kadi ya njano ndio imewabeba kidogo, nao ndio nyekundu imewabeba na wamepata nafasi ya kupata goli.
Bana Gede back to back kule, hii mechi ya tatu mfululizo anafunga vipi? Ni striker ambaye mwanzoni kama watu mlikuwa mmeshamkatia tamaa mkasema wale Young Africans kama vile wamepigwa hivi.
Mimi sipo huko kwa sababu siwezi kumzungumzia Steka na wala sikuzungumza kama amepigwa. Kwa upande wao wana faida nao kwa sababu anawapa matokeo ambao wanahitaji. Yeah.
Binafsi sasa mbio za ubingwa kwa Young Africans na nyinyi Simba Sport Club pamoja na Azam FC unazionaje? Zimeshafungwa au bado ziko wazi sana?
Mpira mchezo wa makosa na lolote linaweza likatokea, bado mechi zipo, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini asilimia so tuseme kama 70 za ubingwa, lakini advantage kubwa ipo kwa Yanga kwa sababu
Union na Mangush hapa niko na
Anakupatia mpaka jezi wanapea, lakini unachokifanya yangu kwa leo mimi sikufurahi.
wamewapiga. Kwa ile kile kigoma chenu pale cha tunataka bao kilikuwa kimezimwa.
Imezimwa kabisa. Huyu pia kwa mmoja wapo fala huyo.
Kwa hiyo wamewapiga.
Mimi sasa mlevi ametupiga mjomba na nini wakutuzimia nini ngoma yetu, wakatuambia sisi ni wachawi.
Baada ya kuwazimia pengine labda mkafungwa au la. Au kabla. Yaani kabla ilikuwa wamezima ngoma.
Tumefungwa goli kabla hatujafungwa. Kabla hatujafungwa jamaa yetu alikuwa na kibegi. Na begi kwa kavaa. Asante, asante. Umeona bwana. Bwana maneno kwa sababu hiyo tukifanya mimi nilikuwepo. Wote wanaona ongea wote. Ndio maana naambia mimi mlevi si nisiongee ulevi. Mimi naongea kitu sahihi. Mimi binadamu. Mpira ni furaha, mpira ni starehe. Au kama mimi leo nigombane na wewe hapo, kesho tutakuja Tanga. Tutagombana na ina faida gani? Mpira ni furaha. Lakini tukifanya wao Yanga mashabiki wao, sio wachezaji. Kwa wachezaji nawapa pongezi. Wachezaji nawapa pongezi. Lakini mashabiki wao wasiendelee na tabia hii.
Bana shukrani sana ndugu yangu Otambe.
Huu ni mpira. Ndio.